Ipek mambo ni magumu kwake baada ya kumtafuta kaka yake Esra na kwenda kumwambia kwamba mdogo wake amemchukulia mumewe. Basi tunaona leo amekutana na kitu kizito baada ya kukutana na Fikret, na Fikret akamwambia naona ulienda kukutana na kaka yake Esra kwa ajili ya kusababisha mimi na yeye tuachane, lakini mwisho wa siku kaka yake Esra amekuja nyumbani na baada ya kugundua mimi ni nani, basi amekubali nimuoe mdogo wake, na hapa nilipo nakaribia kwenda kupeleka mahari. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa kuachana moja kwa moja. Na hakuishia hivyo, akachukua talaka akampa asaini. Ipek ameingiwa na wasiwasi sana na amejikuta analia sana, na kumbe sasa inaonyesha Ipek na yeye alikuwa amekwisha kuanza kumpenda Fikret. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinakwenda kutokea cha ajabu sana. Tuendelee kufuatilia tamthilia hii, tutajua kila kitu. Kwa upande wa Akif, yeye tunaona amekutana na yeye na kitu cha ajabu. Baada ya kuwa anaondoka kutoka ofisini, amekutana na watu wakamteka, wakamfungia katika gari. Alihisi ni watu wabaya, lakini mwisho wa siku kumbe walikuwa wanamfanyia surprise, kwa sababu ilikuwa ni siku yake muhimu sana na mpenzi wake alikuwa anapakwa ina siku hiyo, yani ilikuwa ni siku ya ina ya Senem. Kwa upande wa Faruku tunaona ameamua kukubali ule ushauri wa mke wake Sureia baada ya kuambiwa kwamba awashauri wadogo zake kwamba wakubali ndoa kati ya Mr. Garibay pamoja na mama yao Esma Sultani, kwa sababu Esma Sultani yeye alishasema hawezi akamwacha tena Garibay, kwa hiyo ameshakubali kila kitu. Lakini kwa upande wa hawa watoto sasa ni changamoto, lakini baada ya Faruku kushawishiwa na Sureia basi ameamua kukubali. Kwa hiyo tunaenda kuona jambo jingine jipya, Faruku anakwenda kuwashawishi ndugu zake wamkubali Garibay kama baba yao wa kambo, yani Garibay aende akaoane na Esma Sultani, kwa sababu Sureia alimwambia kwamba inaonyesha mama yao amekaa muda mrefu sana akiwa yuko peke yake, kwa hiyo anatakiwa na yeye kuwa na mwenza wake ili maisha yao yaende vizuri. Wanatakiwa kuendelea kuishi maisha ya furaha, kwa sababu haijulikani walipokuwa vijana wameishi maisha gani.